Binafsi natambua kabisa mafunzo haya yamewaongezea kitu fulani katika maisha yenu. Ipo tofauti kubwa sana ya kijana ambaye hajahudhuria mafunzo haya na kijana ambaye amehudhuria mafunzo haya. Kwa hiyo niwapongeze sana. Jeshi la Kujenga Taifa, tumesema tuna majukumu matatu. Jukumu la kulea vijana, kuwalea katika maadili ya Kitanzania, lakini tunawaandaa kwa ajili ya kujitegemea, lakini vile vile tunawaandaa kwa ajili ya kulilinda taifa lenu mtakapohitajika kufanya hivyo. Lengo kubwa na tunayoyafanya hapa ni kubrush uzalendo wenu. Tunawafundisha kuwa wamoja, ambayo ndio lilikuwa lengo la waasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa, umoja wa kitaifa. Tunawafundisha mshikamano, mpendane kama vijana wa Tanzania na mpendane kama Watanzania, na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha afya zikaharibika. Usitumie vinywaji ambavyo unaona vitakuharibia afya, lakini vile vile mjiepushe na madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yako ya aina nyingi sana, lakini mojawapo ya madawa ya kulevya ni bangi. Matumizi ya bangi ni madawa ya kulevya, tujiepushe. Tukikugundua, ikiwa ni bahati mbaya katika kipindi hiki tulichokaa na wewe hatukufanikiwa kukugundua kwamba unatumia madawa hayo, tukikugundua kama unatumia bangi, hufai kuwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tutakusitishia mkataba wako na tutakurudisha nyumbani. Kwa hiyo tuendelee kuyaishi yale tunayofundishwa siku zote. Tuwe na umoja, tupendane. Upendo unaanzia pale ulipo. Unaanza katika level ya familia, lazima uwapende ndugu zako. Unakuja unawapenda majirani zako, ndio ndugu zako wengine wa karibu kabisa, jirani. Halafu upendo huo kadiri unavyozidi kukua unakuwa ni upendo wa kitaifa. Unawapenda Watanzania wenzio, halafu unawapenda Waafrika wenzio. Kwa hiyo upendo unaanza kwenye point zero, halafu unazidi kusambaa. Kwa hiyo tuendelee kupendana na tuishi kwa umoja, tuishi kwa mshikamano. Hayo ndio ninayowaasa vijana katika siku ya leo ambayo mnatarajia kuhitimisha mafunzo yenu ya awali ya kijeshi. Bado tupo na nyinyi, tuna miezi mingine 20 mbele ya kuwa na nyinyi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.